Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Leo ukimwona mchungaji anakuambia kuniona mimi 500,000, wewe ustuki. Mimi maskini nimekuja kwako kwa ajili ya kutaka nini? Msaada au mafanikio, na nimekuja kufanya ibada. Unanambiaje mimi nitoe 500,000 kukuona kabla sijaeleza shida zangu? Sasa huu ni upigaji mkubwa, huwezi kuvumilika, tunatakiwa tuuseme. Lakini sasa wale wanaoambiwa wenyewe, mimi nadhani Wakristo ndio walikuwa na haki sana ya kulisemea hili. Kiboko ya wachawi anaanzisha kanisa lake. Na ukienda kanisani kwake sio kwamba kuna kipengele cha kuswali, hamna kipengele cha kuswali. Na mwenyewe anakuambia mimi sikuja kuwapatisha watu imani hapa, mimi nimekuja kuleta mafanikio. Ina maana huyu mpaka anasema maneno hayo, wewe unaenda kanisani sio kwa sababu ya ibada, unaenda kanisani kwa ajili ya mafanikio. Na ina maana na yeye anatumia ile mbinu sasa, na mimi nitakupigaje hela wewe? Kwa hiyo yuko tayari kutengeneza milioni 10 kuiweka pembeni, akajifanya anagawa hela barabarani. Si ndio hivyo bwana? Milioni 10 anagawa hela barabarani, atanunua magari, atanunua nini. Yuko tayari kutenga milioni 50, lakini kumuona 500,000. Milioni 50 kwenye 500,000 watu wangapi?
Kama 100 hivi.
Watu 100, tukasharudisha yake milioni 50. Lakini huyu anayemuona 500,000 mule ndani, hiyo ni pesa ya kumuona. Lakini kuna pesa ya huduma.
Yeah.
Umeona hesabu hizo? Kuna pesa ya huduma.
Ya huduma. Watu wapo kimkakati.
Wapo kimkakati. Kama wewe uliweza kutoa 500,000, wewe nikikwambia milioni 3 utoi?
Bana, ni wakati mwingine tena ndani ya Mpalla Update na kubless kwa exclusive interview. Leo ni interview ya tofauti kabisa. Umezoea siku zote tunahoji wasanii, lakini siku leo tumemtembelea nyumbani Sheikh Shafii. Tumefika nyumbani kwake, tuko ofisini kabisa hapa. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye masuala mengi sana. Masuala mengi ambayo tumekuja kuzungumza naye hapa ni kulingana na maisha ya sasa, lakini pia maandiko yalizungumza vipi kwenye vitabu vya dini, hadithi za watu wa zamani walizungumza vipi kuhusiana na maisha. Je, tukilinganisha na maisha ya saizi ambayo binadamu tunaishi, tuko wakati gani, tunaenda wapi na tunatakiwa tufanye nini? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa Sheikh Shafii tuweze kupata madini yake, miongozo kutoka kwenye vitabu vya dini. Tuko naye hapa. Asalamu alaykum.
Wa salamu bwana, mambo vipi bwana?
Asafi kwema.
Safi, karibuni sana.
Mbona hautaki shikamoo, umekimbilia mambo au hutaki kuzeeka nini?
Hapana, hapana, sulishaniamkia toka mwanzo wakati naingia. Basi irudie tena.
Shikamoo.
Marhaba bwana, mzima sana.
Mimi mzima.
Asante, karibu sana.
Okay, sawa. Sheikh Shafii, watu wengi wanakufuatilia sana. Hata mwenyewe nakufuatilia sana, nimekutazama sana kwenye channel yako. Huwa unatoa sana elimu. Sana sana ni elimu ya dini. Kuwa hasa binadamu wafuate msingi ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anataka. Nataka tuanzie hapa kwa kuzungumza. Kwa upande wa Wakristo, mitume na manabii wako wengi sana. Lakini kwenu nyinyi Waislamu, mtume nabii kabaki mmoja tu, Mtume Muhammad. Lakini huku kwa Wakristo wako wengi na saizi wengine pia wanakuja. Sasa tuanzie hapa. Kwa nini kwenu mtume mbaki ni mmoja tu na aongezeki mtume mwingine?
Uzuri wa dini ya Uislamu kwamba inashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwanza lazima watu wakubali Uislamu unashikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunashika sana kitabu cha Mwenyezi Mungu anavyosema katika kitabu chake kitukufu. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani Mungu alishitubainishia kwamba mtume aliyekuja ni Bwana Mtume Muhammad peke yake. Hakuna mtume mwingine atakayekuja. Kwa hiyo Muislamu kila anapokaa na kutafakari na kitabu chake na dini yake na muongozo wake, anabaki Muhammad ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine wote. Na kwa sababu Qur'ani ina ulinzi na Uislamu una utaratibu wake kidini. Yaani Uislamu hatoki mtu tu akakurupuka. Uislamu una taratibu, na ndio maana unaona hata katika ibada zetu zina utaratibu maalum, kwamba we hata kama ukiwa umechelewa kuswali utaingia msikitini utaswali. Kwa nini? Kwa sababu unajua utaratibu wako wa ibada, unajua utaratibu wako, unaishia wapi, unaanza wapi, dua inafunguliwaje, swala inafunguliwaje na unamalizaje swala yako. Kwa hiyo Waislamu wanashikamana na Qur'an. Iko ndiko kikubwa, tunashikamana na kile ambacho Mungu katuletea. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani Mungu alishaagiza Muhammad ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine yoyote atakayekuja, isipokuwa watu watakuja kwa kufata Qur'ani. Yaani watu watafata kitabu cha Qur'ani, lakini hawatokuwa mitume.
Sijui unanielewa? Watabaki warithi ambayo wanarithi kazi aliyofanya Bwana Mtume Muhammad, lakini hawataongeza chochote katika maisha yao isipokuwa lazima washikamane na Qur'ani inafanya nini. Na ndio maana si ukituletea jambo tutakuuliza Qur'ani inakubali hilo? Mtume kafundisha hilo? Kama Qur'ani haikubali tutakuacha mwenyewe hilo jambo lako, utakwambia we mzushi katika dini iko kitu hakuna.
Hapo kuna swala la mitume na manabii, mtu anaweza akajenga hoja akasema kwamba Sheikh Shafii, unatakiwa ufahamu kitu kwamba yale yalikuwa ni maisha ya kale, maisha ya zamani. Teknolojia, binadamu tumebadilika hata kitabia, hatuwezi kufanana na watu wa zamani. Mungu ametuletea watume wapya. Hawa tunaoona manabii na watume ni wapya ambao wanatuhusu sisi, wale ni wa zamani.
Sasa hilo swali ukilileta, utalileta swali hilo kwa ajili ya akili tu za kibinadamu, lakini si hatuongozwi na akili za kibinadamu, si tunaongezwa na maandiko ya nani? Ya Mungu. Ili liwe sawa hilo sawa swali sasa, Mungu aseme katika vitabu vyake kwamba mimi nitawaletea nani? Mitume, watatokea mitume, watatokea manabii, muwafate. Mungu akishasema ili neno, si tunayo haki ya kufuata. Lakini kama Mungu hajasema, si tutachukua mawazo ya mwanadamu. Yaani wewe hao uliofikiria ni mawazo yako kwamba Mungu sasa ameona alete mitume. Hayo ni mawazo ambayo unatoa katika nini? Katika akili. Na katika Methali 19:5 usizitegemee akili zako wewe mwenyewe, mtegemee Mungu katika mambo yako yote. Kwa hiyo Mungu angesema kwamba nitaleta mitume 1 2 3, hakuna haja ya kubisha. Lakini Mungu kashasema mitume watakuwa mwisho hapa, hao wanayekuja tuwaulize kawatuma nani? Yaani na wao nao na maana wametoka kwa Mungu, wanatumwa watufikishie maneno. Jibu uongo, wala hakuna katika swala hilo katika maisha ya duniani ya kimungu hakuna. Kwa hiyo hao wanaotokea ni watu ambao wanajipa wenyewe ule utume, wanajipa wenyewe ule unabii. Si tumezoea ukisoma katika Qur'ani unakuta Muhammad mtume wa mwisho. Ukisoma katika Qur'ani Yesu anakubalika kuwa ni nabii kwa mujibu wa 3:49 Qur'ani. Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, atamfanya nabii Yesu kwa wana wa Israeli. Mungu kataja katika Qur'ani. Sasa hao wanaotokea wao wametajwa wapi? Yaani ili tuwakubali wale. Je, vitabu vya Mungu vinawatambua? Utakuta vitabu haviwatambui, kwa sababu hata ukisoma Mathayo 24:24 Yesu anasema tazama, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa shika hili neno manabii wa uongo, manake manabii wa kweli wameshafanyaje? Wameshapita. Hawa wanaotokea sasa ni manabii wa uongo, na ndio maana kuna baadhi ya makanisa hautosikia ndani yao kuna nabii. Hauna danganya.
Kweli?
Catholic utasikia wana nabii? Hawana nabii. Kwa hiyo hao wanaotokea sasa ni watu ambao wametokea katika kutafuta maisha yao ya duniani sasa, na hakuna mahala pepesi kwa kutafuta maisha kama kwa Wakristo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwenye Uislamu tatizo kila kitu dalili. Yaani wewe kwenye Uislamu kila kitu dalili. Wewe ukitoa jambo lako mtu anyosha kidole, bwana hiyo aya iko wapi hiyo? Lakini kwenye Ukristo kuna kuuliza. Kristo uulizi. Wewe ukiamua katika Kristo kuanzisha kanisa lako na utaeka utaratibu wako wa ibada unaoujua wewe, na hakuna mtu ambaye atakafanyaje atakuja kukupigia makelele huo utaratibu.
Kwa Sheikh Shafii hapa na elimu yako yote ya kusoma dini, vitabu, hauwezi ukasema kwamba uamue mwenyewe ufungue msikiti wako.
Nitajenga msikiti, ule msikiti nitajenga, lakini mfumo wa ibada unayofanyika mule lazima Mungu awe anajua hiyo ibada kaifundisha yeye. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nitajenga msikiti, kwamba nitajenga msikiti wangu, lakini namna ya kuswali mule ndani lazima tuswali kama Mungu alivyoagiza, tofauti na wenzetu. Wenzetu kila kanisa lina utaratibu wa ibada yake, sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna kuulizana. Umeelewa vizuri?
Hapo nakuelewa kabisa.
Ndio maana unakuta wanaposwali wa Roma, wa Sabato hawaswali hivyo. Wanaposwali wa Sabato, Waanglikana waswali hivyo. Wanaposwali Anglikana, kanisa la Kristo aliswali hivyo. Wanaposwali kanisa la Kristo, Yehova Witness hawaswali hivyo. Yaani kila mtu unashangaa, wao wa Kristo dini moja, lakini mbona kila kanisa lina utaratibu wake wa ibada tofauti na Waislamu? Si ukija hapo msikitini kwetu tutaswali vile vile, tutarukuu, tutasujudu, kila kitu. Unapoenda msikiti mwingine ibada ziko hivyo hivyo. Kwa nini hawa dini yao moja, lakini ndani yake kila kanisa linafanya ibada yake, hakuna wa kumuuliza mwenzie? Kwa Hiyo nafasi unatoa mwanya sasa. Kwa hiyo na mimi kama ni Mkristo nikiamua naanzisha kanisa langu, lile kanisa langu haliulizwi na mtu yoyote kwa sababu hawana kanuni ya utaratibu wa ibada iliyotengenezwa. Nikisema maneno haya sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kama wa Roman Catholic wangekuwa na kanuni ya kufanya ibada, na ibada hiyo inafanywa na Wasabato, na ibada hiyo inafanywa na kanisa la Kristo, na ibada hiyo inafanywa na Anglikana, wewe ungeweza kujiuliza, mimi leo naingia Anglikana, mbona ibada ituko haifanyi kama inavyofanywa kule? Yani tungerudi katika mstari wa Biblia sasa. Biblia inatuambiaje katika kufanya ibada? Mbona hawa makanisa yote yanafanya ibada tofauti? Ibada gani? Mungu kashatengeneza labda mfumo wa ibada, huo ndo Uislamu tunao. Adhuhuri tutaswali raka 4, hakuna mahala adhuhuri itaswali raka 10. Nenda msikiti wowote. Alasiri tutaswali 4, hakuna mahala msikiti mwingine utaswali 10. Magharibi tutaswali 3, ni 3 hizo hizo. Isha tutaswali 4, 4 hizo hizo. Asubuhi tutaswali 2, 2 hizo hizo. Hakuti kitu kingine kinaharibika.
Nitarudi hapo, ningependa kufahamu hili hapa. Saizi ukiingia makanisani wachungaji wamekuwa na nguvu zile, mtu akiombewa anadondoka, anadondoka mashetani, anapiga kelele. Utakuta nabii mwingine anakuambia wewe umebakiza siku 5 utakufa, njoo hapa nikuombee usife. Wewe mwanamke fulani anakuloga, anamloga mmeo, vitu kama hivyo hapo. Watu wanaamini. Nyinyi mashehe hamfanyi hivyo vitu, ni kwamba hamna zile nguvu za Mungu.
Kwanza leo nataka nikufundishe jambo ulielewe. Yaani asikubabaishe mtu kwamba umeona watu mbele wamekaa pale afu anawaambia shetani toka, mtu anadondoka. Shetani kiumbe dhaifu sana kwa mwanadamu, wala ana nguvu. Hata ukiwapanga watu 15 hapa, mimi nikiwaambia, mimi nina uwezo kuambia shetani dondoka na atadondoka. Ni kiumbe mpumbavu mpumbavu kwa mwanadamu. Yaani kila unachomseti anasetika, kila unachomfanyia anafanyia shetani. Kwa hiyo watu wakikaa pale 10, 15, wewe ukipiga makelele tu shetani shetani shetani, mimi nakuhakikishia shetani anadondoka. Wote wenye majini wanadondoka wote, hakuna dawa, hakuna nini, wala hakuna nini. Sengine kikubwa zaidi, mtu atapaka mafuta yake tu, ambayo yapo mafuta ambayo ukipaka ukifanya hivi watu wakiangalia ile harufu inakwenda kuwaumiza wale mashetani, wanadondoka chini. Lakini hakuna kwamba eti mtu kafanya yani shetani ukipiga kelele tu anadondoka, wala hamna shida. Yani ukiwakusanya watu 200, 500, 600 alafu ukapiga shetani, shetani, hata ukitaja jina langu kwa jina la Shafi shetani toka, wote watadondoka wale mashetani. Wala ni ujanja tu, ni psychology tu ya kuisomea, hakuna chochote unachokifanya. Lakini kumwambia mtu kwamba we umerogwa, hilo jambo unatengeneza fitina na unatengeneza yani ugomvi. Unatengeneza ugomvi usiokuwa na sababu. Hauwezi kujua yule karoga akakwambia nani yule karogwa. Isipokuwa wapo aina ya mashetani wanapowaingia watu. Yule shetani mimi ukinitajia kwamba bwana mimi nikilala usiku naota naingilia, mimi huwa nimemsoma shetani huyo. Ukimwona anafanya kazi ya kumuingilia mwanamke au mwanamume anaota anaingilia, huyo ni shetani aliyekuja kwa njia ya mwanamke ili wewe kufanya ugombane na mkeo. Na sasa nitakutajia dalili zake. Sijui unanielewa? Dalili yake moja nitakwambia, kwani wewe ugombani na mkeo? Yaani shetani huyo akikuingia huyo, lazima ndoa iwe
Yumba yumba.
ina yumba yumba, kwa sababu yeye ndo anafarikisha hiyo ndoa. Kuna wanawake leo wanaingiliwa na mashetani usiku. Sasa yule shetani kwa sababu anamuingilia, shetani anakuwa na wivu wa yule mwanamke. Kwa hiyo inafika mahala shetani hataki kumuona huyu mwanamke anaingiliwa na mwanamume mwingine. Umeelewa bwana? Kitu kidogo mmegombana, alafu baadaye mkikaa, kwani hapa tumegombania nini? Ni shetani yule ambaye anakugomba. Ndio maana mimi nawaambiaga mashehe au hao watu ambao wanatibia, ukishaona umesuluhisha ndoa muda mrefu sana, wewe unasuluhisha ndoa, kila ukisuluhisha ile ndoa bado ugomvi unaendelea, kila ukisuluhisha ugomvi unaendelea. Pima, katika watu wawili kuna mmoja kasibiwa na shetani. Utampimaje? Atafumba jicho lake moja hivi litabaki, alafu msomee sura ili lazima litacheza cheza hivi, likicheza cheza utajua huyu ana shetani. Na mdudu yule kama akiwa amempata mwanamke, ujue mwanamume hautoweza kumwingilia mkeo, hata mashine yako ukifanya masiala inaharibika. Yaani hutaki kumsogelea hata mkeo. Na mdudu yule akija kwako wewe mwanamume, basi yule mkeo utamuona, hata ukikaa naye atakupa harufu, yule ananuka tu. Yaani humtaki, ndio ndoa zote zinavunjika hivyo. Kwa hiyo sasa huu ni utaratibu ambao Vitabu vimeandika kwamba mdudu huyu anakuwa 1, 2, 3, 4. Kwa mfano leo kuna mdudu anaitwa Muldam, mdudu ambaye anaweza mwanamke yule mdudu akajigeuza sura ya babake na akafanya naye mapenzi, anakuja kwa jinsi hiyo. Alafu chengine ni psychology tu ya kuisoma. Wewe unadhani kaka unakusanya watu 15,000 kwenye uwanja, alafu unawaambia hapa kwa muda wa miaka miwili kuna watu watanunua magari, kuna watu watanunua nyumba. Hivi watu 15,000, hakuna watu 300 ambao Mungu kawapangia baada ya miaka miwili maisha yaende?
Wapo wanakuwa wengi, wengine hata wiki mbili.
Hata wiki mbili. Wewe utasema neno hili ndo nimelifanya mimi, sio? Kumbe mimi nacheza tu na watu wanacheza tu na psychology za watu. Wanakwenda pale wanawadhulumu, wanawafanyaje, na kwa sababu maisha yenyewe yamekuwa magumu, mtu anakwenda pale, hakuna anayefanikiwa zaidi ya wale ambao Mungu kawapangia wafanikiwe. Na ndio maana unakuta wengi wanaoibuka ibuka hawa, ukifuatilia historia zao unakuta ujanja ujanja unaotumika ndani yake.
Hapo hapo kuna moja ya mchungaji tunaweza kusema alikuwa anajiita Nabii Kiboko ya Wachawi, kule Buzo kwa Lulenge, kanisa lake likafungiwa. Comment za watu wengi, watu wake wa karibu, pia mwenyewe kuna namna moja ama nyingine amezungumza na kutoa ufafanuzi kwamba viongozi wengine wa kidini mnamchongea. Yaani ukishaona kwamba kiongozi fulani wa dini ameshapata mafanikio, ana waumini wengi, mafundisho yake yanakubalika, mna tabia za kuchongeana. Ni kweli viongozi wa kidini mna tabia za kuchongeana upande wa serikali?
Hapana, kwanza mimi hilo silikubali, labda kwa wenzetu upande wa pili. Unajua shida yetu sisi ya Waislamu, yani tuseme uzuri wetu sisi Waislamu, hakuna mahala unapofanya msikitini leo ukapata pesa. Unajua iko kitu kwamba huna mahala msikitini ukafanya ili ukapata pesa, labda pesa za waumini za michango, na wakitoa michango yao waumini wanataka waone taa, wanataka kuone kile ambacho umekichangia kinafanyiwa kazi. Unless watakwambia we imamu, kwa mwezi tutakulipa 250,000. Kwa hiyo utafaidika na ile pesa yako unayoipata. Hauna mipango mingine ya kupata pesa ndani ya msikiti. Yaani ukitengeneza mipango ya kupata pesa watu watakuuliza ya nini? Hiyo pesa inafanya kazi gani? Sasa ndani ya Ukristo ipo mipango ya kutengeneza pesa. Umeona vitu viwili tofauti? Ukristo kwa hao wanaozuka sasa, hawa makanisa yanayozuka yana mipango ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo kinachofanywa sio ibada. Wanachofanya ni namna gani nitatengeneza pesa, sio ibada. Na pale watu wanaoenda hawaendi kwa ajili ya ibada. Kwanza ujue hilo. Watu wanaenda kwamba na wao wana maisha yao, wanataka wakafanikiwe katika yale maisha. Sasa ile ndiyo mbinu sasa ya kumpiga mtu sasa, kwamba huyu ana shida ya maisha na mimi nina shida ya maisha. Kwa hiyo mimi namtengeneza huyu aweze kunipa nini? Pesa. Ndio maana unasikia yule kiboko ya wachawi kumuona tu 500,000. Si ndio hivyo? Na
Sasa labda si mipango ya kiofisi, hata wewe unaweza kaa na watu wengi unawahudumia, kwani wakija ofisini kwako wanakuona bure?
sana. Na ndio maana uliponipigia simu tu nikakwambia nipo, sikakwambia shilingi 10. Na hapa mimi watu kila anaipiga simu namwambia nipo, njoo. Kwa sababu gani? Wewe umejitoa kwa jamii. Wewe umejitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu kanisa unavyosema wewe au wanavyosema wao ni umechagua kazi ya ipo kipengele katika Biblia, aliyechagua askofu kachagua kazi njema ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wewe umechagua kazi ya kumtumikia Mungu. Sasa watu wanaokuja kutaka msaada kwako, kwa nini wakuone na hela? Wewe ndio kazi umechagua. Kwa nini utoe 500,000 ili wakuone wakati wewe umejichagulia kazi ya kumtumikia Mungu?
Watakwambia hata Yesu alikuwa na wahasibu wake wa kufanya masuala ya uchumi. Ule Zakayo mtoza kodi ndo alikuwa mambo yake.
Ya kutoza kodi.
Alivyoingia kule kwa Yesu kuna masuala ya uchumi pia yalifanyika.
Lakini sio kwa sababu, kwani ushawahi kuona kuna andiko kumuona Yesu 500,000? Yesu alikuwa anapita mtaani na watu wanamkumbatia. Mpaka wengine wanaomba msaada, Yesu tusaidie. Anawaambia imani yako imekuponya. Mbona kuchukua shilingi 10 pale? Mbona kuchukua hata 100? Kwa nini? Kwa sababu kaja duniani kuokoa kile kilichopotea. Mwenyewe anasema sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Mbona maneno hayo? Maneno magumu ya Yesu haya. Yaani sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Hakutaka shilingi 10. Na ndio maana maisha, historia ya Yesu ukiyasoma, yaani mwanadamu amekuja hana pa kulala wala hana chochote, alikuwa analala tu kwenye mapango. Historia yake ukisoma kwa mujibu wa Biblia kwamba Yesu alikuwa hana chochote. Alikuwa hana pesa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hakuja duniani kutafuta pesa, alikuja duniani kuitumikia jamii ambayo Mungu anataka itumikie. Sasa huyu anakuambia mimi kuniona 500,000.
Yaani kukuona 500,000 kuja kunifundisha ibada au kukuona 500,000 kuja kunifundisha napata jela?
Bado tuko tunaendelea hapa na Sheikh Shafii. Kwa hiyo Sheikh Shafii, leo wewe ukajitokeza ukasema kwamba kuniona mimi labda ni 300,000, kukupa uponyaji labda ni milioni 2, hauwezi ikatokea ukafanya hivyo
Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu hiyo sio dini. Yaani hiyo ni utafutaji wa pesa. Hiyo sio dini, huo ni utafutaji wa pesa. Na ndio maana ukisoma hii mitume hii, kama sisi kwetu sisi Bwana Mtume Muhammad alivyo, hakuwa na maisha mazuri kabisa. Hivyo unadhani katika dunia nani alistahili kuwa na maisha mazuri kama sio Muhammad? Kwa sababu si anaongea na Mungu, Yesu ndo mtume wa Mungu na Mungu si ndo anagawa riziki. Kwa nini asimwambie Mungu nifungulie hazina ya riziki? Mpaka ilifika mahala wale makafiri wenyewe wakanauliza, mtume gani huyu? Yakulu tuama, anakula chakula, anaenda sokoni. Bora Mungu angemjalia bustani ya chakula tukawa tunakula tu watu, tungejua kweli huyu mtume. Lakini mtume hakuja kwa sababu hiyo, mtume kaja kuwaongoa watu. Na ndio maana mtume aliishi maisha ya chini sana, maisha yake yalikuwa madhalilifu sana, yani alikuwa maisha ya chini sana, yale ya kawaida tu. Lakini leo ukimwona mchungaji anakuambia kuniona mimi 500,000, wewe ustuki. Mimi maskini nimekuja kwako kwa ajili ya kutaka nini? Msaada au mafanikio, na nimekuja kufanya ibada. Unanambiaje mimi nitoe 500,000 kukuona kabla sijaeleza shida zangu? Sasa huu ni upigaji mkubwa, huwezi kuvumilika, tunatakiwa tuuseme. Lakini sasa wale wanaoambiwa wenyewe, mimi nadhani Wakristo ndio walikuwa na haki sana ya kulisemea hili. Yaani wale viongozi wa Kikristo wana haki ya kulisemea, lakini kwa nini hawalisemei? Kwa sababu uhuru wa kuabudu wa makanisa, kila mtu ana ibada yake. Unanielewa ile? Yaani mimi nakung'ang'ania hapo tu kwa sababu hawa kila mtu ana ibada yake, hakuna kumuingilia mwenzie.
mwenzake,
Ila sisi kwenye Uislamu ukija na jambo lako tutakuuliza, bwana, hilo jambo umelitoa wapi? Kifungu gani kwenye Qur'ani au mtume wapi kafundisha? Hamna hilo jambo, tutakuacha na tutawaambia watu huyo hayumo kwenye dini.
kama mlivyomwambia mzee wa Kurujuan.
Mzee Magoma anatuambia kuna dua anaitwa Kurujuani. Hata Kiswahili chake mimi siku nimehangaika kutafuta nani hapa, si mchezo.
Wakasema hili jambo jipe, mbona silijui?
Mbona katika hili ndo kwanza kaligundua Kurujuan? Hakuna bwana hivyo vitu, kadanganya tu kwa sababu alikuwa muoga, wamemtisha Yanga pale akaona yeye ngoja nitishie na mimi kuna Kurujuani. Hakuna dua anaitwa Kurujuani hata siku moja. Na ndio maana tunamuuliza kitabu gani umepata hiyo dua? Bwana si Uislamu bwana umekamilika. Bwana siku kila kitu unachokifanya unakikuta huko. Yaani kila kitu unachokifanya lazima utuambie kwenye Qur'ani kiko wapi, au kwenye hadithi za Mtume kiko. Wewe yani wewe uji katika Uislamu ukazusha jambo lako, sisi hatuwezi kukuangalia hata siku moja, lazima tukuulize. Wewe nenda msikitini kaswali rakaa 4, asubuhi sina rakaa 2. Wewe sema bwana mimi rakaa 2 bwana mimi hazinitoshi, mimi napiga 6 bwana kumfurahisha Mungu. Wewe uswali tena msikiti huo. Tutakuuliza bwana mwenyewe kataka 2, wewe unatakaje 6? Yaani mwenyewe kataka 2, wewe unatakaje 6? Kitabu gani kimefundisha? Tofauti na Wakristo kaka. Wakristo kila mtu ana ibada yake, anafanya anavyojua yeye. Kanisa hili ibada yao itakuwa hii, hawa ibada yao itakuwa hii, hawa ibada yao itakuwa hii. Hakuna utaratibu wa makanisani kufanya ibada moja, na ndio maana Kiboko ya Wachawi anaanzisha kanisa lake. Na ukienda kanisani kwake sio kwamba kuna kipengele cha kuswali, hamna kipengele cha kuswali. Na mwenyewe anakuambia mimi sikuja kuwapatisha watu imani hapa, mimi nimekuja kuleta mafanikio. Ina maana huyu mpaka anasema maneno hayo, wewe unaenda kanisani sio kwa sababu ya ibada, unaenda kanisani kwa ajili ya mafanikio. Na ina maana na yeye anatumia ile mbinu sasa, na mimi nitakupigaje hela wewe? Kwa hiyo yuko tayari kutengeneza milioni 10 kuiweka pembeni, akajifanya anagawa hela barabarani. Si ndio hivyo bwana? Milioni 10 anagawa hela barabarani, atanunua magari, atanunua nini. Yuko tayari kutenga milioni 50, lakini kumuona 500,000, milioni 50 kwenye 500,000 watu wangapi?
Kama 100 hivi.
Watu 100, tukasharudisha yake milioni 50. Lakini huyu anayemuona 500,000 mule ndani, hiyo ni pesa ya kumuona. Lakini kuna pesa ya huduma.
Yeah.
Umeona hesabu hizo? Kuna pesa ya huduma.
Ya huduma. Watu wapo kimkakati.
Wapo kimkakati. Kama wewe uliweza kutoa 500,000, wewe nikikwambia milioni 3 utoi?
Hapo inakuwepo hapo.
Ha?
Inakuwepo.
Lazima iwepo, kwa sababu umeingia tuna 500,000, milioni 3 utatoa wewe. Kwa hiyo milioni 3 akipata watu 100 ana shilingi ngapi?
Hapo milioni 50 zake zimerudi.
Na ana faida milioni 250.
Yeah.
Wewe unamwona hana akili? Anazo akili nyingi sana. Na ndio maana yule mama nilimsikia kana analalamika, kwanza mtu anapita nje kutazama magari yale, alafu ndio anaambia mwenye gari hili gari hili aingie.
Kwa nini wale ndo wanawatengeneza sasa wampe hata milioni 10? Na ndio maana hiyo juzi unasema, hata mimi nimesikia ile clip ile. Anasema una milioni 10 hapo, ana wasiwasi. Kwa sababu kama akakutangazia kumuona 500,000, dau lake yule linaanzia milioni 3, milioni 4, milioni 5. Kwa hiyo sio ibada. Kwa hiyo zile sio ibada, sio ibada, sio ibada.
Ndio watu wanasema hapo ndo watumishi wa Mungu, viongozi wa dini mko na uwivu kwamba huyu Mkongo sasa anakuja Tanzania na anachota hela za raia wetu.
Sasa sio kwenye Uislamu sasa, kwa sababu wewe anasema ibada kanisani, si ungekuwa umefanya vile kwenye Uislamu tukakwambia kweli wewe umekuja kuwaibia watu, lakini umefanya kwenye ibada za watu wengine, kwa sio kwetu. Ila si tunawaambia watu wetu ile sio. Si ndio hivyo? Yule kaja kwa ajili ya Waislamu. Si anasema yuko kanisani. Waislamu wanaenda kanisani? Hawaendi kanisani. Wanaoenda kanisani ni Wakristo. Kwa hiyo yule amekuja kwa lengo la kuwatapeli Wakristo wanaokwenda kanisani, sio kwenye Uislamu kabisa. Kwenye Uislamu huwezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo. Lazima tutakukamata tu, bwana, hiyo sio, na tukubaliani nayo na haikubaliki. Na uzuri wa Waislamu ukiwaeleza, sisi tumewalazimisha Waislamu wetu kuna kitu kinaitwa dalili. Ukifanya kitu naomba aya. Ukifanya kitu naomba aya. Yaani mtu anadai haya maneno unayotaka tuyafanye kwenye uko wapi?
Uthibitisho wake kwa
Mbona utamu wa Uislamu?